Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu, andika kichwa cha ujumbe kinachosema usiondoke uweponi mwa Bwana. Usitoke katika uwepo wa Bwana. Usiachane na Mungu kwa sababu yoyote ile. Hiki ni kisa ambacho kilitokea na ni jambo ambalo lilitokea, Yesu alilizungumza huko juu kwenye sura hiyo ya 15. Ina mambo ya shilingi iliyopotea na kondoo aliyepotea. Tuache hayo. Mimi nakuja kwenye hili jambo la baba na watoto wake wawili, mmoja mkubwa, mmoja mdogo. Na kimsingi mahali popote katika jamii mnapoendelea kukua katika familia, kama baba ana chochote, mnategemea na matazamio ya kwamba tukishakuwa wakubwa tutapewa sehemu inayotuangukia. Na ilikuwa ni jambo ambalo halikanushiki. Sasa huyu baba kwa maandiko haya alikuwa na watoto wawili, mkubwa na mdogo. Akaonekana mdogo mjanja mjanja, anaona kama maisha yanachelewa, anaona kama uchumi utanipita na vitu vingi vingi tu. Akaamua kuwahi mapema kabla ya wakati, kwamba nipe kinachoniangukia, si kipo? Baba yake akamwambia kipo, na wala baba hakumnyima, alimpa. Yeye akidhani ya kwamba anakwenda kuzalisha kuwa vingi zaidi. Sijajua alikuwa na kitu gani ndani yake, lakini naweza nikakupa machache aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake yaliyomsukuma kuondoka nyumbani, mahali ambapo hakukuwa na mapungufu yoyote, lakini yeye ni kama aliona kuna mapungufu, akaona yeye azidi zaidi ya wengine. Familia ikamwachia kwenda anakotaka, akafanye anavyovitaka, akakutana na aliyokutana nayo kule. Lakini maandiko yanasema baadaye, baada ya kuishiwa kila kitu na kupungukiwa, alizingatia moyoni mwake, alikumbuka moyoni mwake, akausoma moyo wa baba yake, akakumbuka kurudi miguuni pa baba yake. Aliporudi miguuni pa baba yake, kukazaliwa kikwazo kwa aliyekuwepo nyumbani muda wote, kwa sababu madai ya mtoto mkubwa ni kama kwa sehemu fulani yana msingi, lakini na yeye pia alikuwa na changamoto kadhaa. Yeye hakuona umuhimu wa kumfurahia mdogo wake karudi, alikuwa aonekana imepotelea alikopotelea. Lakini na yeye pia akatoa manunguniko na malalamiko kwamba kwa nini anafanyiwa jambo ambalo ni zuri, mimi sijawahi kufanyiwa hapa. Unaweza ukapata mawazo ya haraka haraka, huyu mkubwa pamoja na uaminifu wake wa kutulia nyumbani alikuwa na wivu. Kama unaweza kuandika, andika. Jambo la kwanza, alikuwa na wivu, akaona akitoka atafanikiwa. Aliona akitoka wakati angeliweza kufanikiwa sana, lakini mambo yakawa sivyo alivyokuwa anategemea. Kilichomwokoa kimoja kikubwa, alizingatia kurejea nyumbani, alizingatia kurudi nyumbani, na alijua nyumbani kwa baba yake kuna vitu vingi vya utosherevu, kuna vyakula, kuna mali, baba yake yupo, kaka yake yupo, kila kitu kipo. Na kitendo chake cha kuzingatia kurudi nyumbani ndicho kilichomwokoa, akakaribishwa kwa sherehe. Amina watakatifu wa Bwana. Amina watakatifu wa Bwana. Ukiwa katika uwepo wa Mungu, nataka nikwambie, utaziona changamoto zako kuwa laini. Usitoke kwenye uwepo wa Bwana.
Meza kuu, nisamee kidogo, niseme leo ndio siku yetu. Viboksi vitatembea hapa. Makablasha mgeni wetu rasmi ameshakuja nayo yale pale, tutajaza, kura zitatembea mpaka kufikia jioni hapa kutoka kumeeleweka jambo. Sasa mwana mdogo ataonekana na mwana mkubwa ataonekana. Kura zitoshe zisitoshe, kaa katika uwepo wa Bwana. Zikipungua na huna uwepo wa Bwana, utatukimbia. Kwanza walikuwa na hesabu kula siwaamini. Naongea kama baba wa familia ili tuponyane kabisa, ili kufika jioni mwana mdogo aonekane. Ninakwepa kumwita mpotevu, ana haki zake, maana si alirudi, alipotea lakini alirudi. Utaendelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana? Ukikosa uwepo wa Bwana ni hasara kubwa kuliko vitu vyovyote vile ulivyo navyo. Ukikosa uwepo wa Bwana utajaa malalamiko, utajaa manunguniko, utajaa uchoyo, utajaa hasira, utajaa vitu vingi vitakubomoa. Niwaambieni kabisa wachungaji na watumishi wa Bwana, niliseme peupe, rafiki yetu atakayekuja kusimamia kula anakuja na sheria zote, atatuambia hapa, lakini tutabaki sisi wenyewe kwa wenyewe. Sasa isije ikawa baada ya leo kesho tumeshamjua mwana mdogo na mwana mkubwa. Mwingine utamsikia, mimi umuhimu ilikuwa ni ile siku ya kupiga kura. Actually na appointment za hali ya juu ndio insha. Hakuna kitu cha hasara kwa mtu wa Mungu aliyeokoka, hasa mtumishi, kukosa kutembea na kuishi katika uwepo wa Bwana. Pamoja na kelele za kaka mkubwa, lakini mdogo mtu akasema potelea mbali zitakayokuwa na ziwe, litakalotokea na litokee, hivi nilivyo na viraka viraka vyangu, ninarudi nyumbani kwa baba yangu nikakae katika uwepo wa Bwana. Nikuombe kabisa mpendwa mtakatifu wa Bwana, kula zisipotosha leo, turudi tuandamane kwenye uwepo wa Bwana. Tulia hapo hapo. Kama kulia lia kivyako, kama utalia hapa au utalilia nyumbani kivyako. Sisi tulioitwa tunaendelea na wito kwa ajili ya Bwana. Mimi nazungumza ujumbe huu wa ufunguzi wa kikao huu wa conference utabeba hatima ya maisha yako. Hatima ya maisha yako. Sawa si sawa? Kaa ukielewa wazi kwamba hata maongozi ni masaidiano, ni mawezeshano, ni kijiti na kila hali. Umeokolewa, mshukuru Mungu. Umeitwa, mshukuru Mungu. Mengine waachie wenye nayo. Zingatia moyoni mwako, usitoke kwenye uwepo wa Bwana, utakuwa salama. Mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa aliwahi kusema, kama Yesu angekuja kwa haraka siku za chaguzi, inawezekana pastors we ile mpa hamna kwenda, hamna kwenda. Lakini baada ya uchaguzi tutabakia kuko salama. Usiondoe uwepo wa Bwana.
Usitoke nyumbani, usitoke miguuni pa baba yako. Kuna ndama, kuna utajiri wote, kuna utoshelevu wote, utapata vyote unavyovitaka. Usiondoke kwenye uwepo wa baba yako. Anakujua A to Z, mwanzo hadi mwisho wa maisha yako. Yeye ndiye anajua hatima, ndiye aliyekuokoa, ndiye aliyekuita. Uwe ni mwana mkubwa, uwe ni mwana mdogo, lakini baba anawapenda wote. Aliwapenda wote wawili, mkubwa na mdogo, wote aliwapenda. Wapendwa, kweli si kweli? Kweli si kweli? Usiondoke katika uwepo wa Bwana.